Lakini mkiamini kwamba Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi na anaunga mkono juhudi hizi 100 kwa 100.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo kupitia hotuba yake iliyosomwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Seman Abdullah katika uzinduzi wa filamu ya Vuta Nikuvute uliofanyika katika ukumbi wa Ngome Kongwe jijini Zanzibar. Amesema uzinduzi wa filamu hiyo ambayo imepata sifa kimataifa ni ithibati ya mafanikio yanayoendelea kupatikana katika tasnia ya filamu hapa Zanzibar na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Rais Dr. Mwinyi amesema ni jambo la fahari kuona uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo unatekeleza kwa vitendo ahadi alizozitoa wakati wa uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi, ambapo aliahidi kushughulikia sanaa, burudani na michezo.
Nawapa pongezi uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kuendelea kufanya kazi kwa karibu na uongozi wa Tamasha la Filamu nchini la Nchi za Majahazi ZIFF katika kuendeleza tasnia ya filamu hapa Zanzibar. Serikali itaendelea kufanya kazi kwa karibu na wasanii kwa kuimarisha mipango iliyopo ya ukusanyaji wa ugawaji wa mirahaba pamoja na kulinda haki miliki ya wasanii waliopo nchini.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewahimiza waandaaji na waigizaji wa filamu kuhakikisha kwamba filamu wanazozitengeneza zinaendana na mila, silka na tamaduni za Kitanzania, kwani kazi ya sanaa haishii katika kutumbuiza tu, bali pia lazima itekeleze jukumu la msingi la kuelimisha jamii na kutangaza tamaduni.
Bali pia lazima itekeleze jukumu muhimu ndani ya jamii la kuelimisha na kulinda na kutangaza tamaduni zetu. Kwa ufundi kabisa, tuhakikishe kwamba filamu tunazoziigiza kwa namna fulani zinakuwa na utambulisho wa taifa letu.
Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi amesema filamu ya Vuta Nikuvute kupitia kuoneshwa katika matamasha mbalimbali inaweza kuiletea sifa zaidi Zanzibar na Tanzania kwa ujumla duniani kote, pamoja na kuipatia nchi tunzo nyingi za kitaifa na kimataifa.
Naamini kwamba mafanikio yatakayopatikana kutokana na filamu hii yatazidi kuhamasisha wasanii wengine wa filamu nchini mwetu.
Kabla kumalizia hotuba yake, Mheshimiwa Hemed kwa niaba ya Rais Dr. Mwinyi amewahimiza na kuwashawishi wasanii chipukizi.
Nachukua nafasi hii kuwahimiza na kuwashawishi wasanii wetu chipukizi kuendelea kujituma. Safari ya mafanikio ni ndefu, inahitaji ujasiri, uvumilivu na mipango imara.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema wizara anayosimamia inatekeleza jitihada za kuinua sanaa ikiwemo filamu kwa kutafuta wafadhili na kusaidia tasnia hiyo kama ilivyofanyika kwa upande wa mpira miguu na mbio za riadha.
Nataka muone na mufahamu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni serikali ambayo iko karibu na wananchi na tunajitahidi sana kuwaunga mkono katika kila hatua.
Naye mwenyekiti wa tamasha la filamu la nchi za jahazi ZIFF, Profesa Martin Mhando amemweleza mgeni rasmi kuwa
Tunaamini kuwa filamu ya Vuta Nikuvute ni mfano tu wa jinsi tasnia inavyoweza kujiongoza ikatweka tanga na kuonyesha mustakabali wa tasnia yetu.
Mtoto wa